Hivi karibuni kumeibuka wimbi kubwa la matapeli ambao kwa namna moja au nyingine tumepokea malalamiko kutoka kwa viongozi mbalimbali, viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakilalamika kwamba majina yao yamekuwa yakitumika na matapeli katika kufanya utapeli. Wapo matapeli ambao wamekuwa wakipiga simu na wakitumia majina ya viongozi kufanya utapeli au kuwadanganya watu kuhusu teuzi, kuwadanganya watu kuhusu upandishwaji wa madaraja, upandishwaji wa vyeo au kutafutiwa ajira katika ofisi za umma. Kwa hiyo taarifa hii iende kwa Watanzania wote, watumishi wa umma waliopo na wale wastaafu, watambue kwamba utaratibu wa mawasiliano ni wa moja kwa moja kupitia, kama tunahitaji kuwasiliana mtumishi yoyote tunapitia kwa mwajiri wako. Na serikali imeweka utaratibu wake wa uendeshaji wa serikali. Hakuna mawasiliano ya moja kwa moja kwa kupigia simu za mkononi. Utaratibu wetu ni kwamba mwajiri ndio atakayekutafuta iwapo kuna taarifa muhimu Ofisi ya Rais Utumishi zinahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo taarifa hii ni kuwatahadharisha Watanzania kwa sababu wimbi la utapeli limeongezeka sana. Na hii ni kutokana na kwamba pengine wanatumia fursa hiyo kwa sababu pengine kumekuwa na ugumu kwa baadhi ya viongozi kufikika. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vyema sisi wenyewe tukajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunaondosha urasimu katika ofisi zetu, lakini pia kwa wananchi au watumishi ambao wamekuwa wakipokea simu za kuwataka kutoa taarifa, basi ni vyema taarifa hizo tukazipata kuhusu wale watu ambao wamekuwa wakiwapigia simu kuwaomba taarifa za kiutumishi au taarifa zozote zile za kuhusu ajira zao. Taarifa hizo zitatusaidia, na sisi tunaendelea, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na vyombo vingine tunaendelea na uchunguzi wa baadhi ya taarifa tulizonazo, na kwa sasa kwa kuwa ni mapema hatuwezi kuzitoa, lakini nitoe taarifa tu kwa Watanzania kujiepusha na matapeli hawa. Serikali ina utaratibu wake wa kuiendesha, na tunapohitaji taarifa ipo namna ambayo huwa tunafanya kupata taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo tujiepushe na matapeli, tujiepushe wananchi pamoja na watumishi wa umma kutoa taarifa yoyote unayoombwa kuitoa, kwa sababu taarifa hizo zinaweza kutumika vinginevyo na zikakuletea lawama wewe mwenyewe mhusika. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kutoa onyo kali kwa watu wote wanaojihusisha na uhalifu huu kuacha mara moja.